A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, namuomba Mwenyezi Mungu afikishe salamu na amani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nakupa faida ya Suratu Inshiqaq. Suratul Inshiqaq ni mujarabu sana. Suratu Inshiqaq ni sura yenye majibu ya haraka sana, subhanallah, na hasa kwa wale wamama waliokuwa wazito kujifungua. Yani ni mjamzito na yupo tayari kujifungua, miezi yake imekamilika, lakini imekuwa ni ngumu kila siku kumpa maji ya uchungu, kila siku kumpa maji ya uchungu, labda atajifungua kesho, kesho hamna, kesho kutwa, kesho kutwa hamna, kesho kutwa, kesho kutwa hamna. Wewe basi hata usisumbuke tena kuingia gharama ya maji ya uchungu na kadhalika. Nenda nyumbani, chukua sahani jeupe, chukua wino wako wa zaafarani, andika Suratul Inshiqaq ndani ya sahani lile. Ukishamaliza kuiandika ile Suratul Inshiqaq, chukua maji, futa yale maandishi, yale maji nenda kampelekee mama yule ambaye wanasumbuka kupata kujifungua. Wallahi siku hiyo hiyo anajifungua kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Inshallah hii ni zawadi na kuachia na wewe, nenda kaitumie. Ama kabla sijakuaga nikwambie mimi Shekh Khamisi Suleymani na nyumba ya Tiba na Dua tunaombea dua waja wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa na wewe una matatizo, una maradhi, una mitihani, una mazonge, nuksi, mikosi na mambo mengine mengi mengi, nikukaribishe ndani ya nyumba ya Tiba na Dua. Tutakuombea na tutakusemea kwa ndimi zetu. Naamini Mwenyezi Mungu atakutangulia na kukufanyia sahali. Lakini pia tunatoa tiba za kisuna na kutibia kwa mujibu wa kitabu chake Allah Tabaraka wa Taala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.